Bado ngapi?
Punch asubuhi.
Every day.
Daily. Juu mi hustle yangu ni ya thou.
Unampea punch daily?
Mm.
Unapewa punch daily?
Pekee. Pekee.
Ati pekee.
Na hii kono punch inafanya nini?
Ai. Yes. Vepe, vepe.
Vipi vipi?
Kwela, kwela.
Kwela kwela.
Kweza, kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy The Pluto ndani ya The Pluto Show. Na watu wangu hapa basi tuko na couple moja na ambayo ni maridadi tena zaidi. Yes, unaitwa nani?
Naitwa Mumbi.
Mumbi, unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi.
Devi.
Devi ama Daudi. So Devi.
Devi.
So watu wangu hapa tuko na Daudi na tuko na Mumbi.
Mumbi.
Yes. Tuko na Mumbi na tuko na Daudi. Nini unajipaka bro?
Ah, sikujipaka.
Oh, so unafanyanga nini Mumbi?
Mimi bado ni student.
Okay. What about you?
Mi ni ndonda wa mat.
Hmm?
Twenda na mat za madhiri Runa Sacco.
Oh, we ni dere.
Ah, donda yani.
Eh. Oh, we ni donda.
Mm.
Ah, nice. So we unafanyanga nini? Umesema?
Mimi ni student bado.
We ni student. Okay, what about oh we guy. Mwa leo nimechanganyikiwa hivyo. Hey bro, karibia tu hivi.
Eh.
Kasola hapa kananimulika direct direct. So umedate for how long?
For 6 months.
6 months eh?
Eh.
Hata hauko sure. Okay. Maboy tunawaelewa hawakuangi good in keeping dates and all. Umedate for how long?
Ni 6 months inaelekea 7. Eh, inaelekea 7.
Inaelekea 7 na relationship yenu inampelekaje?
Mi personally naona tu niko tu sawa.
Unapenda huyu boy child sana sana.
Eh, kabisa kabisa.
Unapenda dem?
Namrank tu sana.
Una usiku unapenda pesa yake?
Si pesa, si pesa.
Eh? Eh, unasomea wapi?
Hapa Zetech.
Zetech eh? Okay. Umesema unabebeanga magari wapi?
Sifanyia kuanzia bypass kwenda hadi Ruaka West na Runa Sacco.
Mm. Kwa hivyo pesa iko.
Ah, mi sikosangi dhao yangu kwa daily.
Eh?
Mm.
Thao iwezi kosa.
Eh.
Tuambie ukweli.
Ni ukweli.
Tuambie ukweli. Eh, pesa. Kwa juu ya pesa tuambie ukweli.
Pesa iko, pesa iko.
Eh, uko sure udate chali yako juu ya tu pesa?
Eh. Hapana, hapana.
Eh? Eh.
Hapana, eh.
Okay, haya. So bro, acha niulize swali tu. Swali nyeti.
Safi.
Haya, wewe unajua mabeshte wake hata mmoja? Niuongee ukweli?
Hapana.
Hapana. Wewe unajua mabeshte wake hata mmoja?
Unajua tu mmoja.
Eh, nani?
Ule Dante, anaitwanga Dante?
Dante. Eh.
Eh, najua tu Dante.
Eh. Eh.
Eh, namjua.
So Dante ni nani kwako?
Ni workmate tu tunafanyanga hustle pamoja.
Eh. So venye wewe unajua Dante, mbona yeye hajui hata beshte yako hata moja mwenye ni beshte yako?
Labda hajai waona kwa sababu unajua
Mabeshte wako wanajua una date huyu?
eh, on a serious note.
On a serious note. Okay, sawa. So bro, nataka kuensure kwamba hiyo miezi yenye umedate hajakuwa akikula pesa yako ama wewe hujakuwa ukimtumia.
Sure.
Si ndio?
Eh.
Eh, ndio maana tunafanya hii sanitization, tunajua ukweli na tunajua haki, mtu anapata haki yake, si ndio?
Eh, ukweli ukweli.
Aya, so unaweza taka kuambia nini mama before tuingie kwa sanitization?
Mi nampenda. Kwa hiyo muda tumevumiliana mi na yeye. Anashukuru na anaweza penda tupate mtoto pamoja.
Okay. Lakini shughuli mlishaanza, ni venye bado mjajitayarisha kupata mtoto.
Ah, ni venye tujitayarisha, unajua mtoto hupeanwa na Mungu.
Lakini shughuli ilishaanza.
Ishaanza.
Okay. Sasa salimia watu wa nyumbani waambie shughuli ilianza.
Ni siwezi waambia hivyo lakini
Aha.
nitasalimia tu watu wa nyumbani.
Wasalimie.
Eh, kwanza marafiki wangu wa karibu sana, alafu watu wangu wa shule nawasalimia.
Na shughuli ulianza.
Ah, cut hapo.
Hapo tukaa hapo tuondoe.
Eh.
Okay, sawa sawa. So nataka simu, okay. Yako ni gani bro?
Yangu ni
Hii eh, na yako ni haya, so nataka upatie hii mama na upatie hii baba.
Eh.
Acha tuingie. Tuanzie na simu ya Boychel tuone mambo iko namna gani hapa ndani. Tuende upande wa text messages inbox, naona Mwende.
Eh, kuna Mwende.
Tubonge Safaricom namba iko hapa bro. Kialo Mwende ni nani?
Mwende alikuwa wife yangu.
Eh.
Oh, ulikuwa umeoa kitambo ama lini?
Eh. Alikuwa wife yangu lakini mimi niko na 28.
Uko na miaka ngapi bro kwanza? Okay, sema tu, sema tu.
Alikuwa wife yangu lakini tulidivorce.
Oh, ulikuwanga umeoa?
Nilikuwa nimeoa, yani mama mtoto akanizalia.
Lini? When was that?
Since sasa tuko 2023. Ilikuwa 27 2017, 2020.
Ulipata mtoi 2020. So mlikuwa mshaachana by the time ulikuwa na meet huyu?
Yeah, tulikuwa tumeachana.
So juu nyinyi mmedate for 6 to 7 months. So uko na shida, okay, ulikuwa unajua probably.
Eh, nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua about mtoto ama about mama?
Nilikuwa najua about both. Na nilikuwa najua pia washaachana. Kazi yake tu ni kulea mtoto, lakini hakuna relationship ingine hapo katikati.
Okay. It is good to put that clear. Haya, lakini muende anakutext. Amekutext actually hata leo. Babe, nakujia manguo Monday juu huku kuko na baridi na nilikuwa sijabeba jackets za mtoto. Kwa hivyo alikuwa amekuja kwako.
Eh, alikuwa amekuja kuniletea mtoi nimuone.
Okay. That is understandable.
Lakini mbona analeta nguo anaacha huko? Si ulisema hakujangi kulala, wanakujanga kama wameenda.
Sasa singekwambia.
Ni jackets za mtoto.
Lakini kwa nini ungeniambia?
Sikiza hii chat eh. Babe, nakujia manguo Monday juu huku kuko na baridi na nilikuwa sijabeba jackets za mtoto. Haya babe, halafu ukae ukinitafutia kazi ndio nirudi huku home, wazazi wanani mistreat sana haki babe.
Unataka arudi huku tena?
Hapana, siko ready.
Na mbona anakuambia umtafutie kazi arudi?
Ni vile tuliacha, lakini sasa mimi namwambia tulipatanga wife mwingine. So watu
Unajua bado hujamu, unajua bado huyu anaweza kutoka any okay, si ati nakuharibia relationship, lakini nasema I'm better being huyu dem anaweza kuruka anytime juu ni student.
Mwombe tu kweli, mwombe tu kweli.
Na okay, mliachana on which basis na baby mama?
Eh, tuambie.
Tulikosana tu hivyo.
Hmm?
Grudge
Hamwezi kosana tu hivyo.
Lazima kuna kitu Kibiashara.
Ni kibiashara yani. Mimi nikienda Nikipata do mimi nakaa mkejani kwa imewezekana.
Aje?
Tunapigania kelele. Yaani hadi nafika mahali tunapigana, lakini tukaachana hivyo naye akaenda zake.
So sasa hizi anadai arudi Nairobi.
Anadai arudi Nairobi na sasa mimi niko na mama mwingine.
Huyu sasa.
Kidogo niko na swali. Kwa nini story yako iko na mashimo?
Kwa nini?
Kwa sababu ulisema hawachangi nguo huko.
Nguo ni jacket za watoto.
Jacket za watoto.
Sisi nimepata.
Boy amesema, that is if I'm not wrong, aliletewa mtoi, si ndio? Babe, alafu ukae kunitafutia kazi, ngoja sio hiyo. Kuna hii text, babe, nakujia manguo Monday juu huku kuko na baridi. Today we are on that Wednesday ama ni Wednesday?
Wednesday.
Leo ni Wednesday. Haya babe, nakujia manguo Monday juu huku kuko na baridi na nilikuwa sijabeba jackets za mtoto. So anakujia Okay, unaendanga kwake?
Eh, lakini kuna vitu mimi hupata zenye ni kama hiyo story ya ndani. Juu sijaipata jacket. Napatanga dera na slippers za wamama.
Ujaipata nini? Ujaipata nguo za mtoto?
Ah ah. Ndio nashangaa kwa nini anaongelea jacket. Aseme na unajua kuna siku nilienda, acha niwaambie watu. Hehe. Kuna siku nilienda nikapata dera za wamama.
Wewe ndio mtu amushene.
Ah, bana sema tu ukweli.
Ah, okay.
Anielezee. Anielezee. Akaniambia hapana, hizo ni za biashara. Sasa nasikia story ya jacket.
Zilikuwa za ex-wife.
Nini hizo?
Jacket za mtoi.
Ah ah, hapana. Unaruka story. Nimeuliza zile dera na slippers nilipata. Ukaniambia ni za biashara na zilikuwa zinaonekana hizo siwezi uzika.
Biashara aje? Kwani unauzanga dera na slippers?
Ah, bado.
Uliambia huyu dera na slippers ni za biz.
Za biz nilimwambia hivyo.
Lakini hazikuwa za biz.
Kwa nini ulidanganya?
Hazikuwa za biz, zilikuwa za huyo ex-wife.
Mbona basi unamwacha kuja kwako?
Okay, Okay, acha nikuulize swali juu unajua mimi ni mzazi pia, mimi niko na mtoi sishingi na yeye, si ndio? Okay, let me just ask this. Huyu mtoi analetwa kutoka wapi home?
Yaani kutoka Murang'a.
Haya, mtoi umeletwa mtoi kutoka Murang'a, si ndio? Ukuje ukae na yeye. Basically si anaweza kuja na maybe a change ama aende juu maybe anaweza fika late na adai kuoga, si ndio?
Kweli.
Huwezi ambia mtu asiende oge, na si ati wewe officially, si ati amekuoa ama okay. Unajua sitaki kudanganyana ama niseme kitu haiko. In the comment section maybe mnaweza nitoa makosa ama mniambie. So mimi sijui mbona bado sioni shida na hiyo.
Mimi niko na swali. Hata mtu akikuja kuoga kwako, anakujanga na acha nguo. Si unabanga pesa zenye ulikuwa nazo unaenda nazo.
Okay. So your problem ni Your problem ni yeye kuacha nguo.
Unabebanga zote. Eh, alafu pia zile nguo ziliachwa si nguo za kutravel. Unajua pia ukienda mahali, ongea tu kweli, unapiganga luku yako yote, si ndio? Unaenda umevaa dera na slippers mzee.
Hapana.
Ni kama umetoka bafu mahali, unaenda umevaa hivyo?
Hapana.
Aya, ambia watu kweli.
Anakuja kulala.
Eh?
Anakuja anakaa siku ngapi kwako?
Ya kujangi hivyo.
Kwa nini akujanga kukaa?
Yaani kuja tu kutembea.
Kutembea ndio siku ngapi? Hiyo nataka kujua kutembea ni siku ngapi?
Kata.
Alikuja tu hiyo day ya kuniletea mtoi nimuone.
Ah, uongo. Hiyo dera na slippers zilitoka wapi?
Slippers natumia kwa na slippers zingine kwa kitu.
Ah, kuna hizo slippers unavaa slippers za mama. Wewe ni mama?
Ah, bado.
Uko na umama?
Hapana.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Hizo zilikuwa zake tu pia.
Ah ah. Mbona basi anakuja anaacha vitu? Za mtoto ni sawa. Za mtoto ni sawa. Mtoto anakujanga kunanyesha, unampatia jacket, anawacha ile mzee. Mtoto ni sawa naelewa. Yake mbona yeye akuja ache vitu?
Wa.
Bruce, ujielezee, jielezee bana, jielezee.
Jieleze. Jieleze.
Ah. Lakini mimi tushaachana na yeye.
Ah ah, wewe kwa nini unaruka story? Ongea ukweli.
Sikuruka story.
Ongea ukweli.
Bado na kurank, unaona?
Ah ah, mimi sisema hiyo yote. Niambie tu ukweli. Kwa nini vitu zake bado ziko kwako?
Ni zenye alibakisha huko.
Ah ah, hapana, bado unanidanganya.
Mimi siwezi kudanganya babe.
Kama alizibakisha huko, mbona the first time nilikuja hazikuwa?
Singetaka ujue.
Ah ah, hapana. Mbona the first time nilikuja hazikuwa? Unajua kuna vitu unaonanga na unazoea.
Ni kweli.
Hizo mbona the first time nikikuja hazikuwa?
Singetaka ujue.
Kwa nini unanidanganya? Niambie tu ukweli.
Ungeniacha.
Unajua uliniambia mama yako hatakangi watu wametoka coast. Nikakuelewa, nataka tu watu wametoka kwenu.
Umetoka coast?
Eh. Mamake alisema hataki, anataka watu natives, watu wa kwao. Nikakuelewa. Umemuoa tena? Niambie tu ukweli.
Ah, bado.
Ah, wewe niambie tu ukweli. Juu mimi mama yako alisema clearly.
Na juu sasa huyo juu sasa anakwambia atakuja umtafutie kazi. Bro, unajua bibi ni akikuja kwa nyumba yako. Bibi ni akikuja kukaa kwa nyumba yako.
Bibi. Ah,
Eh?
Uonge ukweli.
Bro, mama amekuwa akikuja kukaa huko.
Wewe nani kwako?
Akujangi.
Ex-wife, eh?
Lakini alisema ataniletea mtoi nimuone.
Bro, ama ikue hapa hakuna kuachana, mliachana.
Ah, si tuliachana roho safi. Yeye ndo ananitafuta.
Ile kitu unaona bro, uko na wife shago na mtoi, si ndio?
Eh.
Sasa ule anakuja kukutembelea.
Uongo kweli.
Lakini sasa huyu ni dem wako huku Kanairo.
Watau.
Huyu ni demu wangu wa tao.
Bro, sasa hiyo. Sasa umeanzia kuongea ukweli.
Mimi hapa nimejitolea.
Huyu ni demu wako wa tao.
Nimeacha kila mtu.
Nampenda kama wife yangu yani.
Lakini uko na
na bibi mwingine lakini sijamwambia.
Lakini si unasema ni baby mama.
Bado okay.
Yeye ni mama wa mtoto, sikatai.
Lakini bibi yako.
Bado mko na yeye. Bado mko na yeye.
Ah, tuko na yeye.
Mbona lakini unifanye hivyo? Mbona unafanya ni waste maisha yangu?
Ningekwambia ungeniacha.
Au una friend mimi na hapa nje nikosa tu watu ni watu tunashindanga nimeona.
Ningekwambia ungeniacha.
Si ni sababu sisi naweza kuacha pia saa hii.
Ah, hapana babe.
Mimi uliniambia kuna mtoto nikaitikia, si ndio?
Kweli.
Uliniambia ushaoa nikaitikia, si ndio?
Kweli.
Tena mbona aki mbona unanifanya hivyo lakini mbona unanifanya hivyo?
Pole, babe. Pole, pole, haita happen tena.
Mimi sitaki kitu. Lakini yani mimi hapa nje nimeacha kila mtu. Nimeacha kila mtu. Watu wako na hadi magari, nimeona tu wewe. Lakini tena mbona unifanyia hivi lakini?
Mbona umfanyie hivyo bro?
Ningekwambia ukweli ungeniacha.
Wewe nimekuvumilia, yani nime tu siwezi sema mbele ya watu. Wewe nimekuvumilia nini? Nimekuvumilia kila kitu. Hata mama yako anipendi. Mama yako anasema hapana hutaki msichana, lakini nakai nakuvumilia tu. Lakini wewe una huruma. Mbona uko hivyo?
Mbona uko hivyo bro? Bro, uko na dem although unajua pia hatujaangalia simu ya dem, ndio nataka tuangalie sasa. Mbona uko hivyo bro?
Mimi siko hivyo. Ni vile tuliachana wife. Sasa mimi nikapata mwingine huku Nairobi. Tukapata kuishi na yeye. Lakini yule mama sikuwa nimemexplain kama niko na wife mwingine huku hivyo.
Ulisema mmeachana.
Sasa Nilikwambia yes, lakini tuliachana.
Kuachana.
Alikuwa mama mtoto. Akanipigia tenje anataka kuja kunione mtoto. Nione mtoto, alafu akaniambia nimsakie kazi.
Kuna mtoto sikatai, lakini si ungeniambia tu mmerudiana.
Hatujarudiana bado.
Hii yenyewe ni kurudiana. Mimi utanibeba hivyo lakini hapana.
Mimi sikubebi vibaya babe.
Hii yenyewe ni kurudiana mmerudiana. Kwa sababu kwa nini unaitikia tu kila kitu iende hivi? Mimi nimekuvumilia hizo miezi zote, si ndio?
Sure.
Ushindana na mwanaume mwingine?
Sijakupata.
Hata simu yangu ikifunguliwa saa hii haina mtu mwingine, ni wewe tu. Naenda class, naenda kusoma. Niko na hadi classmates.
Lakini hapana, ni tu nimefungulia macho. Unafikiri nasikia aje sasa?
Za feel mbaya lakini
Hapa hakuna ya lakini.
Wewe uko sure una feel vibaya na chitama wewe uko pale juu ya tudo.
Hata hili ningekuwa juu ya pesa, juu singesikia vibaya.
Okay, acha tuanzie hapa. Unapeanga do?
Mimi mpatia.
Kama do ngapi?
Punch asubuhi.
Every day.
Daily. Jumia hasa yangu ni ya thousand.
Unapea punch daily?
Mm.
Unapewa punch daily?
Pekee. Pekee.
Ati pekee.
Na hii kono punch inafanya nini? Hiyo si unga ugali, chumvi, the end. Hiyo si pesa tunaongelea. Mimi siko na juu ya pesa.
Unapewa punch daily na make thao.
Ingekuwa pesa mingi ningesema ni sawa niko juu ya pesa.
Mimi ningekuwa wewe hata achiti na wasee 10 siwezi kuwa naishi. Unadhokoma thao unipeange punch daily.
Mimi mpatia.
Punch daily.
Mm. Juu mimi pata do.
Hiyo siku nilikuwa unanipenda. Hiyo ni kama unaninunua.
Ah, mimi sijakununua hata.
Hiyo ni kama kwa sababu
Ah, wewe uko hapa juu ya pesa bana.
Mimi siko hapa juu ya pesa.
Ai.
Ah ah.
500 kwa siku.
500 tu. Alafu unajua sijai mwambia nitumie. Inakuanga yeye kutaka kunitumia. Mimi nishi hata siku moja hivi simu
So wewe unajuanga asubuhi ikifika huko na punch.
Si ndo. Si ni yeye anaamua kutuma. Si mimi nilimwambia atume. Ni yeye kusema nitakutumia pesa. Sawa tuma. Si mimi nilikwambia utume, si ni kweli?
Basi mpe ruhusa ya kucheat.
Ah, hapana.
Pana bro.
Hii kitu isha.
Ah, pea huyu bro ruhusa ya kucheat bana. Yaani wewe unaona udonda. Unamtumia punch kwa siku.
Waruna eh. Punch nampatianga.
Kwa siku.
Mm. Sidanganyi.
Sasa ukimpatia punch na wewe unalipa nyumba, kwa hivyo wife humtumii kitu yoyote.
Hapana. Simtumii kitu yoyote.
Hautumi pesa nyumbani.
Situmangi pesa nyumbani.
So una spend pesa na kademka na demu wa kampo hapa, lakini wife hutumi.
Hapana, situmangi.
Eh, unafaa wewe bro, sasa unafaa viboko sasa.
Sawa, kwa nini viboko? Huyo tushaachana na yeye. Nikapata mwingine huku Nairobi, ni mwanafunzi.
So unangoja, uko sure huyu dem akimaliza kusoma atakuolekea? Ataoleka?
Eh, aliniahidi tutaoana.
Uongo. Mimi hiyo story imeisha sai sai sai. Kama kuna bibi nyumbani, enda ushughulike bibi na mtoto. Mimi sitaki.
Utakosa punch kwa siku.
Ni sawa, ni sawa. Niliishi bila. Hizo miaka zote shuleni si nimeishi bila. Pesa ndiza kuishi bila. Wewe rudi kwa watoto wako, bibi na watoto. Mimi siwezi tikia. Yaani unanitumia Nairobi lakini nyumbani uko na Ni yeye anitumia.
Nani anatumia mwingine?
Mimi simtumii.
Mimi sikukufuata. Nani alifuata mwingine?
Wewe ndio unatumia huyu.
Hapana, hapana. Mimi si nilikufuata. Nilikwambia Daudi nakutaka.
Azi.
Eh, basi. Mimi niruhusu niende kwetu.
Bro, umekuwa ukitumia 500. Si nikutafutia kadem. Wewe ukatumia wewe unatumanga hiyo so 5 na mtumia so 2.
Hapana,
Unaenda kuletea madem kukinde saa hii.
Unamsupport?
Unatumia pesa ngapi na mzazi kwa wiki ya matumizi?
Hatuko huko. Hatuko kwa wazazi.
Unatumia pesa ngapi ya matumizi kwa siku?
Hatuko kwa wazazi. Tuko hapa. Unaona hapa, tuko hapa. Tukiingiza wazazi kwa story itakuwa story.
Wewe pia huyu jamaa ruhusa ya kucheat bana. Ai.
Ah ah, mbona unamsupport?
Eh?
Juu ingekuwa wewe nimeshoes ungeitikia.
Wallahi mimi hata ili watu wanipige comment section, lakini huyu kijana huyu hata akicheat kwa sababu ai uache familia nyumbani watumii pesa, uunde dhao kwa siku, utumie demu wa kampo mwenye alikuahidi atakuelekea 500 na hauko sure.
Mimi sielewi kwa nini unamsupport. Hapa sielewi. Kwa sababu hiyo auoni ni kama bribe. Juu mimi nilikuwa najua anafanya mtoto upkeep.
Wewe umebrainwashiwa bro.
Ah, sijabrainwashiwa mimi.
Nilikuwa najua anafanya mtoto upkeep.
Sijabrainwashiwa.
Mbona umtumii hizo do zote kwa siku?
Na mbona uko niambia hautumii mtoto? Juu mimi nilikuwa najua the way mtoto anakuja nyumbani ndio the way pia anakuwa maintained.
Sure.
Lakini hujai niambia, si ndio?
Sijai kuambia.
Ai.
Ningekwambia ungeniacha.
Hapa nikisema men are trash, nitakuwa nimekosea mtu.
Hakuna.
Aya basi tuona nini?
Wa, bro utanisaidiaje?
Huyo demu atakuja tu kwako. Siku na 500, usitulie.
Utanisaidiaje bana?
Ata nini atakuja tu kwako.
Eh?
Atakuja tu kwako.
Juu mimi yani yangu yani pangu mimi namrank tu sana, lakini huyo mama wa ushago yani alinizalia mtoto kwa miaka 3. Sasa amenipeleka mbele, anataka sasa nisimame pia na yeye. Si unaona?
Amekupeleka mbele aje?
Yani amenipeleka yani huko Kwa chief.
Kwa chief.
Yani saidie mtoto. Lakini alipata lakini ajua nikaa niko na wife.
Ako ushago.
Nilikuwa nimemwambia niko na wife na mtoto, mama mtoto. Lakini aliendanga tuliachana. Sasa mimi naye amekuja kajua ukweli. Eh? Kuna nguo za mtoto zilikuwa zimeachwa huko, slippers za dem. Sasa yeye Ananikulia moto. Yaani juu kuna mtu mwingine huko home, lakini mi kila kitu mi provide.
We sawa. Hata huyu dem ata apologize juu ya pesa.
Sawa.
Hiyo nayo tuko sure.
Looking forward to buying, selling, leasing or letting land or property? Look no more. Summer House Property Consultants Limited helps you save time and money through marketing property on behalf of the seller and outsourcing genuine and budget-friendly properties that meet buyers' taste and preference. We also do property management, valuation, building and construction consultancy, and subsequently supply quality building materials to real estate developers.
Our offices are located in Thika Town, Joanna Center, 4th floor, Suite 410. You can also contact us through our office lines and social media handles running across your screen. Summer House Property Consultants Limited, real estate redefined.